Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Klabu ya Simba inatarajia kushuka siku ya kesho dimbani kwenye uwanja wa Manungu wakikaribishwa na Mtibwa Sugar. Simba watashuka dimbani kwenye mchezo huo wa siku ya kesho huku wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo uliopita wakiwa ugenini dhidi ya Mbeya City baada ya kupoteza bao 1-0. Klabu ya Simba imetoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana siku ya kesho. Wapo wachezaji ambao wanakosekana kutokana na kuwa na majeruhi, lakini pia wapo wachezaji ambao watakosekana kutokana na matakwa ya mwalimu yeye mwenyewe. Hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Kennedy Juma. Kennedy Juma atakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho baada ya kocha Pablo Franco kuto kumjumuisha kwenye kikosi ambacho kitashiriki kwenye mchezo huo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Gadiel Michael. Kocha Pablo Franco amemweka kando pia beki Gadiel Michael kutokana na matakwa yake yeye mwenyewe kwa ajili ya michezo mingineyo. Lakini pia mchezo wa siku ya kesho Simba watamkosa Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga tunafahamu ni majeruhi ya muda mrefu ambayo yanamweka nje, hivyo moja kwa moja naye anakwenda kukosekana. Tunafahamu wana Simba huenda pia wakawa wamemiss zaidi kutokana na kuwa nje kwa muda mrefu zaidi. Jonas Mkude. Jonas Mkude naye pia atakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunafahamu Jonas Mkude ni mchezaji ambaye alirejesha kiungo cha Simba kuwa kwenye uhimili zaidi, yani kuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Hivyo Jonas Mkude anakosekana kutokana na kupatwa na majeraha kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City. Lakini pia Erasto Nyoni naye anakwenda kukosekana kwenye mchezo huo kutokana na matakwa ya mwalimu yeye mwenyewe kuto kumtumia kwenye mchezo wa siku ya kesho. Mchezaji mwingine ni Kibu Dennis. Kibu Dennis kama tayari hivi alijihakikishia nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, lakini anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana naye kuwa na majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City. Mchezaji mwingine ni Peter Banda. Peter Banda anakosekana kwenye mchezo huo kutokana bado yupo kwenye timu ya taifa. Jimson Mwinuke pia naye anakosekana kwenye mchezo huo kutokuwa na nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Hata hivyo Pablo Franco amemweka kando. Mchezaji mwingine ni Yusuf Muhilu. Yusuf Muhilu naye pia anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na matakwa ya mwalimu yeye mwenyewe kuto kumjumuisha kwa wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Na hiyo ndio orodha rasmi ambayo klabu ya Simba imeweza kutoa wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Je, kwa upande wako unadhani kukosekana kwa wachezaji hawa Simba kuna kitu haswa ambacho watakipoteza au bado Simba itaendelea kuwa imara? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.